Terminal ya Clouds FM na Harris Kapiga na Lilian Mwasha.
Terminal leo, kipindi cha leo ni matokeo chanya ya mwendelezo wa kipindi cha Terminal kilichowahi kufanywa mwanzoni mwa mwezi wa tatu na mwezi wa nne. Nakumbuka kwa kama tarehe, tukirudia tarehe 11 mwezi wa nne, alafu kilifanyika tarehe 10 11 mwezi wa tatu. Aha. Safi kabisa. Kwa maana hiyo, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Terminal ya Clouds FM, kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 mpaka saa 11 za jioni utakuwa unakumbuka kipindi hiki kilifanyika tarehe 4 ya mwezi wa tatu mwaka 2017. Na mada ilikuwa inasema unawezaje kukabiliana na tabia ya kughairisha mambo. Kiingereza chake, I wish Lilian could be here. She is good on that. Angeweza kunisaidia, lakini taratibu tu na mimi nitaweza kukuambia Kiingereza chake. Na ukitembelea ukurasa wetu wa Facebook tunajulikana kama Terminal kwa tarehe hiyo ya 4 mwezi wa 3 mwaka 2017, utakuta tuliuliza swali linalosema mdau wa Terminal, unaelewa nini kuhusu kughairisha mambo? Na katika kipindi hicho tulikuwa na mgeni wetu ambaye alikuwa anaitwa Joel Nanauka. Mimi binafsi namkubali sana. Mimi binafsi. Sasa huo ni ubinafsi wa kwangu. Tunamkubali sana Joel Nanauka kwa sababu nahisi kwamba ni kati ya vijana wa Tanzania wenye akili sana. Kama tukianzisha ile thinking tank ile ya kuchukua watu na waweka pale wanafikiria, mimi ningependekeza Joel Nanauka achukuliwe akawekwe kwenye nyumba, mke wake tumpatie chakula, tumpatie usafiri, mtoto wake tumsomeshe shule, alafu yeye kazi yake kwa kufikiria tu ni kwa namna gani tunaweza tukaboresha mambo kadha kadha kwenye nchi yetu. Miaka miwili, I'm telling you, tutatoka na idea ambayo tuki implement, mbona watatusaidia, watakuwa wanatusikiliza tu mahali pengine. Kwa hiyo Joel Nanauka tulikuwa naye na tulifanya naye kipindi na tukawa na mwendelezo uliofuata Jumamosi ya tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2017. Lakini leo Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2017, miezi 6 baadaye, tunakutana tena ndani ya Terminal ya Clouds FM tukiwa na mtoto aliyetungwa mimba ndani ya Terminal na kuzaliwa na akapewa jina moja zuri sana la Shinde au Ishinde Tabia ya Kughairisha Mambo kupitia baba Joel Nanauka, ambacho kitabu tutakizungumzia, lakini pia kipekee. Kwa nini mimi nipenda hii topic? Kwa sababu mimi binafsi imenigharimu.
Wewe kama wewe Harris.
Mimi I'm a living testimony. Na siogopi kusema. Nilifanya kazi sehemu moja. Taasisi moja ya kifedha.
Sawa.
Na kazi yangu ilikuwa ni kutafuta account. Alafu hizo accounts unazipeleka.
Sawa sawa.
Sasa kitu kimoja Nanauka, nikawa sehemu fulani. Nikatafuta watu wakapatikana kwa ajili ya kufungua accounts za kutunza fedha. Na nakumbuka by that time ilikuwa kufungua account shilingi 5,000. Kwa hiyo huyu mteja akaja akanikuta mahali ambapo nilikuwa nasaidia kutafuta kufungua account. Akanipa shilingi 75,000.
Okay.
Kwa maana hiyo shilingi 5,000 Kufungua account na shilingi 70,000 nimwekee kwenye account yake.
Ya kufungua account. Okay.
Sasa taratibu za kufungua account na vitu kama hivyo, ukishaandika kuna pay slip zile unaziandika kwenda kupeleka kwa yule teller kusaidia kufungua account. Sasa nikahisi kwamba kwa sababu nilikuwa nazo nyingi, mimi I was the best kutafuta account. Sasa nikasema nikiweka na shilingi 70,000 hii, what if wasipoiweka inaweza kawa sio nzuri sana kwangu, au akaichelewesha. Kwa maana ngoja niweke mfukoni 70,000, alafu niweke 5,500 nikafungua account kwanza, alafu nitakuja kudeposit kesho.
baada ya account kufunguliwa.
Yeye baada ya account kufunguliwa. Kwa hiyo basi nikabaki na shilingi 70,000. Kwa hiyo nikafungua account. Baba, ile shilingi 70,000 nilikuwa nayo nikaanza kuahirisha. Yaani nitaiweka leo, Kesho nitaweka.
Nitaweka kesho.
Kesho nitaweka. Kesho nitaweka. Kesho nitaweka. Guess what? Ikafika mwezi.
Hujaweka?
Sijaweka. Aliyefungua account na fedha yake amenipa, ikabidi aende kuangalia kwenye account yake. Kuangalia kwenye account kakuta shilingi 5,000 ambayo imefunguliwa haijawekwa.
Shilingi elfu tano.
Ikabidi aingie arudi. Yule baba alichokifanya akaenda ofisini kwenye front desk akasema, jamani, mimi na hii hapa na huyu alisainia hapa, huyu anigawia nani Harris. Unaelewa ninachokiongea?
Nakuelewa.
Ndio maana nikisema nasema mwenyewe inanihusu. Bana we. Nikaitwa.
Ukaitwa kujieleza kidogo.
Kuitwa kujieleza kwamba imekuwaje. Nikasema Kiukweli, na sio kwamba kweli nilikuwa 70,000 sina. Yaani tu unaahirisha kwamba nitaweka kesho, nitaweka kesho.
Yaani haukuwa na nia ya kuiba.
Sikuwa na nia ya kuiba kabisa, kwa sababu nilikuwa napata zaidi ya hiyo.
Ila ni ngumu kumuelewesha mtu kwamba haukuwa na nia
Ni ngumu kuwa na nia ya kuiba, ni ngumu. Lakini tabia iliyonigharimu ni ile ya kughairisha.
ya kughairisha mambo.
Kwamba kama ningeiweka tu siku hiyo ile 70,000, anyway, labda ingekuwa vizuri, lakini mwezi ukaenda. Sasa alivyoripoti yule jamaa, nikaitwa nikasema imekuwaje? Basi kilichotokea nikaandikiwa barua kwamba sikiliza, hatukuhitaji tena.
Ukafukuzwa kazi.
Of course.
Kwa kuhairisha kuweka hela Na kila siku uko maeneo hayo hayo.
Kwa kuhairisha 70,000. Na kila siku ndio maeneo Na hela iko mfukoni.
Na hela iko mfukoni.
Unasema kama nitaweka kesho. Okay, nipita, okay, nitaweka kesho. Okay, naweka kesho. Nikaahirisha, nikafukuzwa kazi. Nikafukuzwa kazi. Wakati mwingine tunachukua kama somo la kutusaidia kuendelea, kwa sababu kama ukikaa na kujuta na kulia kama nimefukuzwa kazi kwa sababu nimeshindwa kudeposit 70,000, it won't help.
It won't help,
Kwamba nimefanya makosa, nimeghairisha, na haka nika ugonjwa ambako kanaua watu wengi sana. Inawezekana mimi, lakini wako watu wengi sana ambao wameweza ku Aureus uliahirisha alafu ikawaje kwako?
Of course. Yaani ukizungumzia kuahirisha mambo ni kitu ambacho kinakula watu wengi sana. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao kimeniathiri kwa sababu tangia nimegraduate nilikuwa na muda mzuri tangia 2015 kwenda Yeah, kwenda kufuata cheti chuoni.
Ulivyokuwa umemaliza chuo kikuu. Uko unaahirisha.
Nikawa kila nikipanga kwenda najikuta tu nimeahirisha. Ikafika muda nika apply same kazi, nikaita kwenye interview. Interview ya kwanza nikafanya vizuri. Nikaitwa interview mara ya pili ya all, nikafanya vizuri. Nikaambiwa bwana, huko vizuri, tunahitaji mtu kama wewe ufanye kazi na sisi. Tukakaa kunegotiate upande wa salary. Tuka agree mshahara mzuri 1 point something M. I was like yes, nimetoka sasa. Yaani na furaha zote kwamba naona kazi nilikuwa natamani kuifanya ndio hii nimeipata, mshahara nilikuwa natamani kupata ndio Sasa kila kitu kimeisha.
Hii hapa. Ni huu hapa.
Ikafika sasa ili nipate contract nitakuwa naleta supporting evidence kwamba kweli nimegraduate kutoka chuo kikuu cha Dodoma. Ikawa mtihani hapo. Siwezi kupata cheti ndani ya siku moja.
Moja.
Nikakosa kazi kwa sababu niliahirisha kwenda kupata cheti. Nilikuwa napata nafasi kila muda, ya na postpone, na postpone, na postpone. Mwisho wa siku ni procrastination imenifanya nimekosa kazi mpaka leo. Yaani kuna mtu anafanya pale kazi anasema it was mine. Kama nisingeahirisha kupata cheti kipindi kile, leo ingekuwa sehemu yangu na napata mshahara mzuri. Huenda maisha yangu yamebadilika sana, lakini kwa sababu tu niliahirisha.
Basi sawa, hii ni Terminal ya Clouds FM. Sasa hivi ni saa 9 dakika 38. Nanauka.
Ndio.
Hebu niambie wazo la kuandika kitabu cha Ushinde Tabia Kughairisha Mambo. Kizungu chake Lilian angekuwa angenisaidia sana.
Oh, overcoming procrastination.
Procrastination.
Yes.
Natakiwa uiseme kwa swag. Sasa mimi swaga pale inanishinda wakati mwingine. Procrastination.
Yeah, kama watakumbuka sasa wasikilizaji ambao wanafuatilia sana Terminal, nilishawahi kualikwa hapa kwa ajili ya kuzungumza namna gani mtu anaweza kuishinda tabia ya kuahirisha mambo.
Yeah.
Nafikiri kwa mwezi wa 3. Na labda niseme pia hata katika maisha yangu binafsi, kati ya tabia ambazo zimenichukua muda mrefu sana kuzijenga ni tabia ya kutokuahirisha. Kuna tabia nyingi unazihitaji ili ufanikiwe, lakini tabia ya jinsi ya kuishinda hii tabia hata mimi ilinichukua muda mrefu sana mpaka nikaweza kufikia kiwango ambacho naweza nikasema nimeridhika kwa sehemu nzuri. Sasa nilivyokuja nilizungumza, nakumbuka tulifanya vipindi kama viwili hivi.
Yes, viwili, yes.
Na tulielezea kwa upana sana kwa nini watu wanaahirisha mambo, tukaelezea aina za watu wanaoahirisha mambo, unaweza kufanya nini, mbinu tukazungumza. Sasa mimi sio mara yangu ya kwanza kuja Clouds kwenye kile kipindi. Nishakuja huko kabla.
Sawa.
Lakini nilivyotoka, watu walivyoanza kunitafuta kuhusiana na hii topic ilikuwa ni tofauti kabisa na mada zingine ambazo nimewahi kuzungumza. Na mimi kusema kweli sikuwa najua ukubwa wa tatizo ambalo lipo katika swala la kuahirisha. Wako watu wengi sana, lakini naweza nikamtaja mama mmoja ambaye ana miaka zaidi ya 60 ambaye alinitafuta kabisa na tukaonana, akaniambia mwanangu, alikuwa anatoa machozi kabisa. Anasema najuta kwa nini sikujua gharama ya kuahirisha mambo kwenye maisha yangu na sijui nifanye nini, unawezaje kunisaidia kwa sababu naona nimepoteza muda duniani na nimesha staafu saa hizi zaidi ya miaka 60 na sijui kitu cha kufanya. Kwa kweli ilinipa wakati mgumu sana. Kwa hiyo ule mwitikio wa watu baada ya kile kipindi ukanifanya nitafakari sana kuhusiana na hili somo. Na nilikuwa na vitabu vingine ambavyo nimeshaviandika vingi, na kulikuwa kuna kingine ambacho nilikuwa nikitoe, lakini nikasema hapana, kulingana na uhitaji wa watu kwenye hili jambo, nikae chini Kwa sababu kama mwandishi ni yangu ni kuona kile ninachokiandika kinaleta matokeo kwa watu. Kwa hiyo nikasema hili wazo ambalo lilitoka huku Terminal, tukalidiscuss, tukalijadili, kwa nini tusiliwekee upana na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa nikakaa chini sasa, kutokana na yale ambayo tulikuwa tumezungumza, nikaendelea kufanya utafiti mbalimbali na nikaongezea vitu kadhaa, ndio nikaja na wazo sasa la tutengeneze kitabu. Na kilitoka karibu wiki 4 sasa hivi niseme, lakini hatukuwa hatujakifanyia ule uzinduzi rasmi hapa Terminal. Lakini labda niseme Harris, katika vitabu ambavyo nimewahi kupata mrejesho wa haraka wenye nguvu sana, hichi ni kitabu kimoja hapo.
Wow.
Na Jumapili iliyopita mchungaji wangu alinishangaza sana, Pastor Peter Makongoro. Alisimama kanisani akasema, kama una ugonjwa wa kuhairisha mambo, kuna mbinu ambazo Joel ameziandika kwenye kitabu chake ambazo mimi nimeanza pia kuzitumia, zinafanya kazi. Sasa wako watu wengi sana ambao wameniambia, na kwa kweli nimeona kwamba ni kitu kinachofanya kazi. Kwa hiyo kwa fursa hii ningependa nirudishe credit kwanza kwa Terminal, kipindi cha Terminal. Hongereni sana Harris, Lilian kule nyumbani aliko, Lerius, producer pale, na kila mtu ambaye amehusika. Niseme kwamba kitu mnachokifanya ni kikubwa sana.
Amen.
Na watu wengi sana wanabadilisha maisha yao kupitia kile mnachokifanya. Kwa hiyo hiki sio kipindi. Mimi nikija hapo wanasema niko darasani. Mtu mmoja alivyosema anakuja hapa akasema, aisee, nilikuwa na hamu ya kuangalia mpira lakini hamu yote imeisha, naenda kutafuta daftari na karatasi nianze kuandika. Kwa hiyo kweli ni kwamba ni chuo cha maisha ambacho kipo hapa ya.
Mimi umeniharibu. Na umeniharibu wapi? Baada ya kuwa nimeanza kusoma hiki kitabu.
Ndio.
Prove me wrong. Ni kwenda kwenye mazoezi.
Ndio.
Sasa naanza kuwa na observe vitu vidogo vidogo sana. Sasa namba watu wataanza kunikimbia, wasinikimbie. Iko hivi, mtu yuko kwenye mashine ya kusukuma ile mikono. Umenielewa? Au labda ananyanyua chuma. Anachokifanya anasukuma, anasukuma, anasukuma. Baada ya dakika unamwona amechukua simu.
Simu,
Ameairisha. Si kama unanielewa.
Nakuelewa.
Kinaonekana kitu kidogo lakini kina impact kubwa. Sasa mimi nikakiangalia nikasema no, I have to discuss this with Joe. Kwa wakati mtu anasukuma, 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 alafu baadaye unaona amevuta simu.
Anaanza kuangalia kidogo.
Amesimama pale. Angalia, naangalia. Okay. Nikanachunguza mtu mmoja tena. Tumesimama kwenye foleni. Sasa alikuwa anafanya kitu gani? Nikaona baadaye kitu alichokuwa anakifanya ameacha, amechukua simu.
Anaangalia.
Anaangalia. Nikasema kama huenda watu hatujuagi kama hapa tunaahirisha mambo. Hebu tusaidie eneo hilo.
Okay, kuahirisha kuna aina kuu mbili sana sana. Acha zile aina za watu, lakini neno tu lenyewe kuahirisha, ambayo ni procrastination sasa. Tunasema kuna watu ambao wanaahirisha kutokufanya, yani kufanya, wanaahirisha kwamba hawafanyi kabisa. Alafu kuna waahirishaji ambao wanaanza kufanya alafu wanaishia njiani. Au wako watu aina mbili wa namna hiyo. Kwa hiyo tunapozungumza inawezekana tunatofautiana sana. Wewe unaowazungumzia ni wale ambao wana uwezo wa kushinda ile kiwango cha kwanza cha kuahirisha cha kutokufanya kabisa, lakini wameshindwa kupata nguvu ya kufanya, kuwa na muendelezo wa kufanya bila kuahirisha. Na hapo unajua kitu kubwa kinachotokea, tutakuja kuzungumza pengine baadaye kwa urefu zaidi, lakini watu wengi sana hawajui athari zinazotokana na kuahirisha mambo kidogo kidogo. Unajua kitu kibaya kwenye maisha ni hivi, usipofanya kitu, matokeo ambayo yangetokana na kile kitu kutokifanya, either mazuri au mabaya, huwezi kuyajua. Kwa hiyo majuto yako yanakuwa ni madogo kwa sababu hujui kwamba ingetokea. Yaani mfano labda ni mpaka mtu labda useme umesikia nisipande ile basi kwa mfano. Alafu kweli usipande, alafu kisitokee kitu chochote. Utaona tu ni kawaida.
Utaona kawaida.
Utaona kawaida. Lakini siku ukisema roho yangu ilinikataza kupanda basi, afu ile basi likapata ajali, ndio unaanza kuelewa kwamba okay, kumbe kulikuwa kuna umuhimu wa mimi kufanya. Sasa mambo mengi ambayo tunahairisha kwenye maisha hatuwezi kuona matokeo kwa sababu hatuna namna ya kujua kwamba kama tungefanya tungepata nini. Kwa hiyo watu wengi ndio maana wanachukulia poa sana tabia ya kuahirisha. Lakini ukweli ni kwamba kati ya majuto ambayo watu wengi wanayo, kuna utafiti mmoja ufanyika Marekani, walichukua wazee ambao walikuwa wameishi muda mrefu, miaka zaidi ya 90. Walivyouliza wale, walitoa regret 4 kubwa, mambo manne ya kujutia. Lakini moja ambalo lilitangulia kwenye maisha yao, walisema kama tungepewa maisha yetu kuishi upya tena, tungeishi tofauti na tulivyoishi. Kuna mambo tuliahirisha ambayo tusingeahirisha tena. Kwa hiyo watu wengi sana inawezekana wakifika kwenye mrao mkubwa, kati ya majuto ambao watakutana nayo kwenye maisha yao ni kwamba waliahirisha mambo mengi ambayo wangepaswa kuyafanya.
Nisaidie pia na tatizo. Naweza kana kitabu nasoma. Umeona? Mimi bahati nzuri wakati nasoma na peni.
Umeona hii biashara yangu, kuna sehemu nachora, naandika na notes za kwangu.
Unaweka na mistari kabisa. Yeah.
Sasa unajua wakati unasoma unasikia tin tin, unaweka kitabu, unachukua simu, unaangalia message ya WhatsApp, aliyekutumia ni mtu ambaye unatakiwa umjibu pale pale.
Mjibu.
Kwa hiyo unaanza conversation nyingine.
Unapoteza mwelekeo kabisa.
Unapoteza mwelekeo kabisa. Unaweza kumwambia, unajua nilikwambia na nini na nini na nini, na yeye anajibu. Sasa akijibu ile umeshaweka hapo, umeanza kusoma para ya pili, unashawishika tena kwenda. Tunamsaidiaje mtu huyu?
Na by the time umemaliza kuchat, hamu ile na munkari ule wa kusoma umepotea.
Ni 1 hour imeshapita, kuna muda unatakiwa ukimbie sehemu nyingine, unaacha kusoma, umeahirisha sasa, unakimbilia tena kwingine.
Imeshapita. Yeah, hilo ni tatizo kubwa pia, na kadiri dunia yetu inavyoendelea, tunasema ile ability ya mtu kufocus, uwezo wa kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu unapungua sana. Ndio maana watu wengi sana sasa hivi huwa hawezi kusoma vitu virefu. Moja ya changamoto mimi nilikutana nayo kwenye kile kitabu changu kingine, Cha Timiza Malengo chenye kurasa 248.
Cha Timiza Malengo.
Mtu anaweza akakiagiza, yuko tayari kulipa hela, lakini anasema, sasa nalipa hela lakini nitakimaliza hichi. Mbona ni kikubwa sana? Kwa sababu uwezo wa watu kuconcentrate, kukaa, kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu umezidi kupotea kwa sababu ya distraction kubwa ambayo inaendelea. Kwenye kitabu nafikiri utakuwa umeona nilielezea mifumo ile miwili, Ile mifumo miwili.
Ile mifumo miwili.
Sasa iko unachozungumza ni mfumo ule mmojawapo ambao una nguvu zaidi, ndio unamfanya mtu ashindwe kuconcentrate kama ambavyo unasema.
Nafikiri basi turudi kwenye mifumo miwili. Kulikuwa kuna limbic system
na prefrontal cortex.
Prefrontal cortex. Hebu tuambie hiyo limbic system alafu tutahama hapo basi, kwa sababu tunataka kumsaidia mtu. Hizi zote anazosema ziko kwenye kitabu ambacho kimesema Ishinde Tabia ya Kughairisha Mambo, ambacho kwa wale ambao wanaweza kuwa na uwezo kukipata leo Clouds na Nauka atawasainia, kiko hapa. Lakini kwa wewe mwingine wakati mwingine tutakwambia kinapatikana wapi.
Yeah, labda niseme kwa ufupi kwamba hichi kitabu kina sura 5 kubwa. Na sura ya kwanza imeeleza kwa nini watu wanaahirisha mambo. Kuna mambo mengine mtu anajua kabisa hili sitakiwi kuahirisha. Kama alivyotoa mfano wa cheti au wewe ulivyokuwa unasema kudeposit. Unajua kabisa sitakiwi kuahirisha, lakini kwa nini tabia imeendelea kuwepo? Kuna mambo nimeeleza ya kisayansi na ya kisaikolojia.
Sawa.
Sura ya kwanza. Sura ya pili nimeeleza aina za watu ambao wanaahirisha. Kuna aina 5 za watu ambao wanaahirisha mambo. Na lazima ujijue wewe uko katika aina gani katika zile aina 5 ili uweze kutatua hili tatizo. Sababu huwezi ukatatua kama hujui aina gani. Alafu sura tatu nimeeleza njia ambayo wewe unaweza ukaitumia sasa kutatua tatizo hili la kuahirisha mambo baada ya kujigundua wewe uko katika aina gani. Njia ya nne nimeeleza unavyoweza ukafanya kitu kinaitwa positive procrastination. Namna gani unaweza ukahairisha mambo kwa faida yako. Kuna namna, kuna mbinu unaweza ukaitumia pia. Alafu sura ya 5 nimeeleza jinsi unavyoweza kujenga tabia mpya kwenye maisha yako. Kwa sababu wanasema au uondoe tu tabia ya kuahirisha, lazima kuwe na replacement. Unapata tabia mpya kwa kureplace ile tabia ya zamani. Sasa labda tuje kwenye swali lako, na kama nilivyosema sura ya kwanza nimeeleza kwa nini watu wanaahirisha mambo. Na kuna sababu za aina mbili, kuna sababu ya kisaikolojia na kuna sababu ya kibiolojia. Ile ambayo tulikuwa tunataka kuisema ni ya kibiolojia. Lakini kabla tujaanza, ili msikilizaji anielewe vizuri sana, naomba tuiseme hii kwanza ya kisaikolojia ambayo itampa ufahamu mpana.
Sawa.
Kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Joseph Ferrari. Joseph Ferrari amefanya utafiti mkubwa sana kwenye mambo ya kuahirisha. Na anasema 20% ya watu duniani wanasumbuka na ugonjwa wa kuahirisha mambo. Kwa maana yake tunasema 20.
Asilimia? Yeah.
Chronic procrastinators, yani wale waliokubuhu, Sugu wale, sugu kabisa wale, 20%.
Waahirishaji sugu.
Kwa maneno mengine ukiwa na watu 10, kuna watu at least wawili watakuwa wako wanaangukia kwenye hilo kundi. Sasa Professor William James yeye akaenda zaidi, akaamua kufanya utafiti. Kuna chuo kimoja kinaitwa Western Reserve kule Marekani. Akafanya utafiti pamoja na dokta mmoja anaitwa Dana Tice. Akajaribu kuangalia wanafunzi wanapoanza semester, akachukua wale wanafunzi, akawa anawaangalia wale ambao ni waahirishaji sana na wale ambao si waahirishaji sana.
I love that. Kwa maana wale waahirishaji sugu
Na wale ambao sio, huwezi kuweka sana kama ni waahirishaji sugu. Akajaribu kuwa study mwanzo wa semester mpaka mwisho wa semester. Na kulikuwa na vigezo anaangalia. Anaangalia kiwango chao cha furaha, anaangalia kiwango chao cha stress, ule msongo wa mawazo, anaangalia kiwango cha afya yao, lakini pia alipanga kuangalia ufaulu wao pia. Sasa kilichotokea ni kwamba mwanzoni kabisa mwa semester wale ambao walikuwa ni wahairishaji walikuwa wana furaha sana. Walikuwa wana enjoy life. Yaani ni watu ambao hawana pressure ya maisha kwa sababu vile wanavyotakiwa kuvifanya hawavifanyi. Alafu wale wengine ambao hawairishi Waahirisha wale wanaonekana wana hard life, wana maisha magumu.
Hapo taratibu, slow down.
Yes.
Slow down kwa maana kwamba tukisema sasa hawa ni wanafunzi wa chuo kikuu, tuseme UDOM au UDSM.
Yeah.
Wameanza shule mwezi wa 9. Katika utafiti sasa walivyoanza tu ule mwezi wa 9, wale wenye tabia sugu na zisizokuwa sugu za kuahirisha mambo wakaonekana wana furaha kweli ile mwezi wa 9.
Wale sugu, waahirishaji sugu yani maisha yao kuonekana yani raha, yani kwa sababu si wenyewe wanaona wana muda tu, kwa nini nianze kusoma sasa wakati mitihani haijakaribia bwana? Assignment bado, kwa nini nianze kujihangaisha sasa hivi? Kwa wenyewe wakaonekana maisha yao mazuri, viwango vyao vya furaha viko juu, hawana stress na vitu kama hivyo. Lakini kadiri muda ulivyokuwa unaendelea, game likawa linabadilika. Wale ambao walikuwa hawaahirishi mwanzoni ndo wakaanza kuonekana maisha yao yamekuwa mazuri, wana stress zao, kiwango chao cha msongo wa mawazo ni kidogo na vitu kama hivyo. Na mwishoni matokeo yao katika mitihani, wale waahirishaji sugu walikuwa na matokeo mabaya kuliko wale ambao hawakuwa waahirishaji sugu.
Kwa maana wale ambao walianza kusoma kwa wakiwa wamerelax,
wakati wakiwa wamerelax, hawana pressure yote. Si wale ambao wanasubiria mpaka karibu na mitendo wanaanza kukimbizana wakati walikuwa na muda wote. Kwa hiyo hii utafiti ukaonyesha kwamba kumbe watu ambao wanaahirisha mambo katika muda wa maisha yao ambao wanatakiwa wafanye kitu fulani lakini wanaahirisha, ndio mwishoni wanakuja kuteseka zaidi kuliko wale ambao wanakubali kuumia kwa wakati huo kwa kutokuahirisha. Yeah. Kwa hiyo ulikuwa ni utafiti wa kisaikolojia. Na utafiti wa pili ni wa kibiolojia. Utafiti wa kibiolojia wenyewe ulijikita zaidi katika mfumo wa ubongo unavyofanya kazi. Na kuna maeneo mawili walijaribu kuyaangalia kwamba mtu anapozaliwa kuna mfumo mmoja unaitwa limbic system. Limbic system ni mfumo ambao mtu anazaliwa nao. Hauhitaji juhudi yoyote ya kutengeneza kwenye akili yako.
Okay.
Na una kitu ambacho tunakiita ni pleasure center au kisehemu cha raha. Yaani wewe unapokuwa unakula mfano chakula kizuri au unasikiza muziki vizuri au umeenda beach umekaa kwenye upepo, ile raha unayosikia ile, kuna sehemu ambayo iko maalum kwenye ubongo wako ndio inakufanya ujisikie vile. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri sana.
Sasa hii sehemu unazaliwa nayo, hakuna mtu ambaye yaani uhitaji juhudi yote hii sehemu ifanye kazi. Sasa wengi wanakuwa dominated na hii sehemu kwa sababu hii sehemu inaachilia vitu tunaviita ni happy chemicals au kemikali zenye furaha. Kwa mfano hata watu wale wanaotumia madawa kulevya, hiki ndicho kinachotokea. Kuna vile kemikali vya furaha vinakuwa vinaachiliwa wanapotumia zile dawa. Kwa hiyo wanajisikia kila saa kutaka kufanya kile kitu. Sasa hizi happy chemicals au hii limbic system inakufanya wewe kupenda raha au kupenda, unasema path of low resistance, kupenda vitu ambavyo haujisumbui, yani vile ambavyo havikushughulishi, yani uhitaji kufikiria, uhitaji kutumia nguvu ya ziada, yani unavifanya tu automatic vyenyewe.
Havikushughulishi, hautumii nguvu ya ziada.
Sasa huo ndio mfumo. Kwa hiyo mtu anazaliwa, na ndio maana hata mtoto mdogo akirudi nyumbani kanacheza tu pale, kanaweza kaka anacheza tu vitu vingi, lakini umwambia fanya homework, ah baba nitafanya baadaye, kwa sababu limbic system ameshazaliwa nayo. Sasa mfumo wa pili ndio unaitwa prefrontal cortex. Huu mfumo unapozaliwa unakuwa hujakomaa, na mara nyingi wanasema mtu anaweza kafikisha mpaka miaka 25 bado mfumo haujakomaa. Huu mfumo unahusika na maamuzi, unahusika na kutatua matatizo, unahusika na kupanga kwa maana planning, unahusika na maana ya kwa kufikiria ile critical thinking na kujicontrol, ndio mfumo unahusika. Kwa hiyo huu mfumo unahitaji uutengeneze kwa bidii, yani ufanye juhudi za kukufanya wewe uwe nao kwenye maisha yako. Kwa hiyo kinachotokea kunakuwa na vita kati ya ule mfumo wa kwanza wa limbiki ambao wenyewe unazaliwa nao umekomaa nao na uko kwenye 100% za utendaji kazi, na huu mfumo wa pili wa prefrontal cortex ambao wenyewe haujazaliwa nao, unahitaji ufanyie bidii kwenye maamuzi, kwenye kutatua matatizo, kwenye kupanga, kwenye kufikiri kwa kina, vitu kama hivyo.
Kufikiri kwa kina.
Kwa hiyo kinachotokea ni nini sasa? Kwa sababu mfumo wa prefrontal cortex watu haufanyii kazi, wanakuwa wadhaifu katika mfumo. Kwa anaweza akawa anataka kufanya kitu kweli, anajua hiki ni cha muhimu, natakiwa nisome kitabu, lakini kwa sababu limbic system ina nguvu, ikiingia titi ule limbic, kwa sababu wenyewe ni pleasure, anajua pale kuna kaudaku fulani nitakapata, kuna kaumbea fulani nitakapata. Ule mfumo uko strong, moja kwa moja tu anajikuta ameenda kwenye ule mfumo.
Amechukua simu.
Amechukua simu.
Ameenda kwenye Insta.
Ameenda kwenye Insta.
Kwenye WhatsApp.
Na akishaenda sasa, ule mfumo unasikia raha. Kwa ile raha inamfanya ajisikie vizuri kama mtu ambaye sasa ndio anasema anatumia labda madawa. Yaani anajisikia karaha fulani kama kaupepo fulani kabahari kanampuliza.
Na anajisikia sasa kusoma message zote sasa.
Zote sasa atasoma kila kitu. Anakuja kushtukia 1 hour, lisali moja, amefanya kitu ambacho hakupanga kukifanya.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu udhaifu wa mfumo wa pili ambao ungeweza kumsaidia.
Basi sawa. Imenifurahisha sana. Sasa leo wakati unaongea kuna vitu vingi sana vimepita kichwani mwangu.
Nimefikiria kwamba ni watu wangapi ambaye waliahirisha kununua viwanja enzi hizo na walikuwa wana fedha, hawakununua, muda umekwenda.
Muda umepita.
Na nikakumbuka cha kwangu kimekuja kichwani kama mwaka 2007 na 8 nilionyeshwa kiwanja ambacho kilikuwa 600,000 na mfukoni nilikuwa na hela ya mara 10 ya hiyo na sikununua. Nimeenda kukitafuta kukinunua baadaye milioni 40. Yaani najaribu, afu wakati naongea nimepita watu waliahirisha kuoa. Wangetakiwa labda wawe miaka 3 iliyopita sasa. Ngoja sasa leo gharama zimekuwa MC kwa milioni 2 ngapi, akiangalia sema wapi afanye kitu. Lakini nimefikiria watu ambao wameahirisha kwenda shule. Labda atakiwa ku upgrade mapema kabisa, ameishia form 6 na angejua kabisa ningeenda kusoma chuo kikuu na yeye ameahirisha, baadaye kaolewa, ameolewa, mimba, mtoto hawezi kumwacha.
Maisha kusoma. Majukumu yameongezeka.
Majukumu yameongezeka sasa hivi amekata. Wakati unaongea hivyo Vikao vinakuja.
inakuja. Kuna watu wameahirisha kuweka akiba.
Imagine.
Miaka tangu 10, 15 imepita, wanajua faida ya kuweka akiba hata kama ni kidogo, lakini wameahirisha mpaka leo hajaweka akiba yote. Lakini anajiuliza angekuwa anaweka ile 50,000 kila mwezi, miaka 7, 10, leo angekuwa na shilingi ngapi?
Miaka 7, 6 iliyopita.
Ameahirisha, amekosa fursa ambayo ingeweza kupatikana. Kwa hiyo hizo ni athari ambazo zinaambatana. Kwa hiyo ukweli ni kwamba watu wanahangaika katika hii mifumo. Na kwa sababu ni vitu ambavyo hatuambiwi na wala hatufundishwi, tunakuwa hatujui namna gani ya kukabiliana nayo. Kwa hiyo unakuta tu mtu anajilaumu, lakini ukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo lazima uvifanye ili uwekeze nguvu katika ule mfumo mwingine.
Basi sawa, huyu anaitwa Joel Arthur Nanauka. Tunazungumza, tunapitia kitabu chake alichokiandika kinasema Ishinde Tabia ya Kughairisha Mambo. Huenda nawe pia umekuwa umeahirisha vitu vingi, una majuto kwa sababu tu umekosa nafasi ya kuzungumza na sisi. Basi tutakwambia baadaye unawezaje ukajijengea tabia ya kutokuahirisha mambo uweze kuendelea mbele. Ukurasa wetu wa Facebook Terminal, lakini ukitembea pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram Harris Kapiga, niandikie jambo pale nitasoma. Lakini pia asante sana kwa Tigo na picha zote nzuri na vipande ambavyo utakapokuwa umeviona, vyote vimetengenezwa na Emotion Pictures na inakuwa ni vizuri zaidi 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 sana kwako. Mimi naitwa Harris Kapiga, asante kuchagua Terminal siku hii ya leo. Pamoja kwa moja na Nanauka mpaka tutakapokuwa tunamaliza na kuambia sasa kwa heri, na Mungu wa mbinguni atakuwa anaendelea kukubariki tu kwa hiki na kile na kile na kile, alafu kila kitu kitakuwa kimekaa sawa katika mstari wa kwake. Kwa hivyo jipange, tathmini na ujue ni kitu gani cha kukifanya.
Tanzania, ishi na mimi. Terminal ya Clouds FM na Harris Kapiga na Lilian Mwasha.